Hili ni jengo, sehemu ya jengo la zamani
This is part of the old building.
kama tunavyoweza kuliona.
As you can see it,
Mtu wa kamera anaweza kukupeleka mpaka kule.
please walk with us and see.
Hii ilikuwa ni altar.
This used to be our altar, the old altar,
Na jengo hili likaonekana limejaa,
and it seemed to be small. It was full.
limekuwa dogo kwa muda mrefu sasa.
It has been small for quite long.
Kwa hiyo kutoka hapa ndiko mioyo yetu ikasukumwa.
So from here, our hearts was driven.
Bwana akasema nasi kwamba anataka nyumba mpya,
The Lord spoke to us that he needs a new house
mahali ambako watu wake wataabudu kwa uhuru
where his people will worship with all the freedom
na kwa furaha kwa Bwana Mungu wao.
and joyfully to the Lord their God.
Sasa tafadhali nikuonyeshe construction inavyoendelea kwa nje
So let me show how the construction is going on outside
na mahali ambako tumefika.
and the stage we are at this time.
Sehemu ya kwanza ya picha yetu
The first place of our video,
ambayo utakuwa umeiona mwanzoni
which you could have seen it at the beginning,
na watu wakiwa ndani wanaabudu,
and people were in worshiping,
ni kanisa la muda.
is a temporary structure.
Ni sehemu tumeijenga kama kwa milioni 60
We built it at T shilling 60 million,
katika maeneo haya haya
just within the same premise.
kule mbele
In front
ambako ndiko tunapandisha gorofa za ofisi
is where we are building taller houses for the office
pamoja na ukumbi wa vijana
and the youth center
na madarasa ya watoto wa Sunday school.
and children Sunday school classes.
Sasa kwa kuwa hayajaenda juu,
Because it has not gone up,
basi pale tukaona tuweke jengo structure ya muda mfupi
so we are using it as a temporary structure for our worship
wakati tunajenga upande huu wa nyuma.
as we construct the back side of our building.
Hii ni sehemu ya ghorofa,
This is part of the building.
sehemu ya terrace ambako watu watakaa juu.
This is a terrace that is being built for people to sit on top.
Hii terrace ikishakuwa tayari,
Once the terrace is completed,
basi tunaelekea kule ambako mmeona picha ya kwanza.
we shall move towards the place that you saw, the altar.
Tutaondoa lile jengo la muda mfupi,
We shall remove the structure that is there,
alafu tutapandisha
and then we shall start building up.
wakati sisi tunarudi huku kuabudu upande huu.
And we shall come to worship this side.
Kwa hiyo Wakristo tulioko hapa karibu 2000 hatuendi mbali.
So the Christians that are here, nearly 2,000, we don't go far.
Mungu ametupa neema ya kucheza na eneo hili kuhamahama
God has given us the grace to move around this place
wakati construction inaendelea.
while the construction is going on.
So unaweza kuona jengo hili lilivyo,
You can see the way the structure is.
sio jengo dogo.
It's not a small one.
Kama nilivyosema kwanza,
As I said earlier,
ni jengo la kuaccommodate au kuweka watu 3,000 au zaidi kidogo,
it's a structure that can accommodate 3,000 people or even a bit more.
na gharama zake ni bilioni 5 za Kitanzania
And the cost is 5 billion T shillings.
na kama dola za Kimarekani milioni 1,800,000.
It's like 1.8 million United States dollars.
Nirudie tena kukuomba
I repeat to ask and request you,
kwa kuona kazi inayoendelea hapa.
by seeing the work which is going on.
Leo ni siku ambayo tumefanya fundraising
This is the day that we fundraise, we were pledging.
na tumeona tukushirikishe na wewe
Please be with us.
ule mbaraka ambao utapatikana hapa
The blessing that will be obtained here
kutoka kwa watu kwenda kwa watu ambao wanachangia,
to the people that are contributing for this structure,
kwa sababu hata sisi tunaojenga
because even we ourselves that are building, it's not our house,
hii nyumba si mali yetu, sio kitega uchumi cha biashara
it's not an investment center of a certain clan or a certain family.
ya ukoo fulani au familia fulani. Wote hapa tumekusudia,
We all have intended, we have been touched in our heart, And we have decided
tumeguswa moyoni na kumjengea Bwana Mungu wa mbinguni
to build to the Lord God of heaven
nyumba, mahali pa kumwabudia yeye.
a house of worship.
Kwa hiyo ungalikuwa Dar es Salaam
So if you are in Dar es Salaam,
na ungalipata nafasi ya kumwabudu Mungu pamoja na sisi hapa.
you would have gotten a chance to worship with the Lord with us.
Na wale watu ambao wako mikoani
And the people that are far away in other parts of the country or other parts of Dar es Salaam,
au Dar es Salaam eneo jingine lolote, ungalikuwa kwenye maeneo haya ya Kinondoni,
if you are close to Kinondoni,
ungalikuwa na fursa ya kuabudu hapa.
you would have an opportunity to worship with us.
Kanisa likikamilika,
When the church is completed,
hakuna kiingilio langoni,
there will be no entrance fee.
kila mtu anakaribishwa,
Everybody is invited.
mtu mweupe na mweusi,
Black and white people, tall and short,
mfupi na mrefu, mwenye nacho na asiye nacho.
poor and rich.
Hii ni nyumba ya Bwana Mungu wetu kwa pamoja.
This is the house of the Lord our God.
Kwa hiyo tafadhali tuunge mkono.
So please join us.
Wako watu wa maana na wazuri kama rafiki yetu mchungaji ambaye Mungu amekubariki sana,
There are good people like our friend pastor that God has blessed you, John Hagee.
John Hagee. God bless you mzee.
Mungu akubariki baba.
Please join us.
Tafadhali ungana nasi.
Dear Reverend John Hagee, join us.
Reverend John Hagee, ungana nasi.
Kuna watu wazuri kama Joel Osteen.
Like Joel Osteen.
Please, Joel Osteen, you can join us and help us building this church building.
Tafadhali Joel Osteen, ungana nasi. Tusaidie tujenge jengo hili la kanisa.
Tuna kazi ambayo tumejipanga vizuri sana, watu wa Dar es Salaam.
We have a work that is well planned, the people of Dar es Salaam.
Watu ndugu zangu wa Tanzania, tuna kazi ambayo tumejipanga vizuri sana.
My brothers Tanzanians, we have planned well for what is ahead of us.
Tumekusudia kwa miaka kadhaa kujenga.
We intended for a number of years to build.
Imekuwa kwenye mawazo yetu na kwenye mioyo yetu.
It has been in our ideas and in our hearts.
Lakini mwaka juzi mwezi wa 11
But 2021 November,
Novemba tulileta ile mawazo na ile nia yetu kwenye vitendo.
we brought our ideas and intentions into actions.
Tulifanya ile tunayoita break the ground, to break the ground.
We broke the ground.
Tulifanya ile kazi mwaka wa juzi miezi ile miwili,
The 2 months of 2021,
na tumeifanya mwaka jana wote,
22, and the whole of last year,
na tunaendelea nayo mwaka huu.
and we continue this year.
Tuseme sasa huu ndio mwaka mmoja na nusu.
This is 1.5 years now from when we started.
Hii kazi kwa jinsi watu wa Kinondoni walivyo na hamu na kiu ya kumjengea Mungu nyumba,
This work, the way the people of Kinondoni have the thirsty to build a house for God,
kwa mwaka mmoja na nusu,
for 1.5 years,
mtaalamu ambaye anajua kuona na kukadiria
an expert who knows to estimate,
ameniambia tuko asilimia 18 mpaka 20.
he said we are almost 18 to 20% of our project.
20% ya project yetu tumefika pale.
20% of our project
This is not a small thing.
is not a small thing.
It isn't.
Sio kitu kidogo.
It isn't at all.
Sio kitu kidogo kabisa.
Watu wa Kinondoni wamenuia,
People of Kinondoni have intended.
wamekusudia, na tuko kazini hasa.
They have intended. And we are really working.
Tumekusudia kujenga jengo la kukaa watu 3,000.
We intend to build an auditorium of 3,000 people.
Tumetoka kwenye jengo la watu kama 1,000, 1,200.
We went out of a house that would accommodate 1,000, 1,200 people.
Hili jengo litatugharimu bilioni 5,
This house will cost us 3 billion T 5 billion T shillings.
na kwa pesa ile ya thamani ya Kimarekani kama milioni 1,800,000 za Kimarekani.
It's about 1.8 million US dollars.
Kwa sisi Watanzania wa kawaida
For us normal Tanzanians,
kujenga kanisa la bilioni 5
building a church worthy 5 billion T shillings is not a small job, small assignment.
sio kazi ndogo sana. Tunamshukuru Mungu, kanisa ile ametupa watu wazuri.
We thank God this church have good people.
Tumechanganyika watu wa kima cha chini
We are quite mixed, the people of the low level,
kama Mungu alivyokusudia kutuita.
as God intended to call us,
Wako watu wa kima cha kati
the middle class people here,
kama Mungu alivyokusudia kutuita.
as God intended to call us.
Wako watu ambao si rahisi sana kuwaita wa kima cha juu.
There are people, it's not easy to call them the upper class,
Almost ni kama vile hawapo.
as if they're not there. These are affluent people.
Lakini kwa sisi wote tulioko hapa
But for all of us that are here,
pamoja na hali zetu,
the way we are,
kwa hii kazi ya Mungu,
to this work of God, building a house for God,
kumjengea Mungu nyumba, tunajiona sisi wote ni watu wa kima cha juu.
we count ourselves rich people.
Tutaijenga kama watu wa kima cha juu.
We shall build as rich people, as upper class people.
Nasema tutaijenga kama watu wa kima cha juu.
We shall build as upper class people.
Yule mjane aliyetoa senti 2,
The widow that gave 2 cents,
Yesu alimweka kima cha juu.
Jesus lifted her up.
Ulimwengu ulimweka kima cha chini,
The world considered her low.
lakini kwa jinsi alivyotoa kila kitu cha maisha yake kilikuwa senti 2,
But the way she gave everything of her life, 2 cents, she was counted as an upper class.
aliingia kwenye kima cha juu. Kanisa la Wathesalonike
The Church of Thessalonians,
lilikuwa ni kanisa ambalo lina watu wa kawaida sana.
it was a church of normal people.
Halikuwa kanisa lililofanikiwa kama Korintho kwa mfano.
It was not a prosperous church like Corinthians.
Lakini Thesalonike, ambao ngalisema wengi wao walikuwa kima cha chini
But Thessalonians, and a number of them were just normal people.
katika utoaji wao, Paulo alisema wametoa wakatoa na zaidi ya uwezo wao.
In their giving, Paul said they gave above their ability.
Kwa hiyo katika hali ya kutoa kwao iliwapandisha wakawa watu wa kima cha juu.
And in that state of their giving, it lifted them up to be upper class.
Hebu mtu wa Kinondoni jione kama mtu wa kima cha juu.
A person of Kinondoni, consider yourself an upper class person.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Tumekusudia tujenge hili jengo kwa miaka 3.
We have intended to build this structure for 3 years.
Tumekwenda kwenye kazi nzito huku chini,
We started with the heavy task down there,
kwenye msingi mpaka ifike tuliko, sio jambo dogo.
laying down the foundation to the state we are. It's not a small matter.
Potelea kwa mbali tuko 20%.
It doesn't matter we are at 20%.
Tunategemea mwaka mmoja na nusu tufunike 80%.
We intend in the coming 1.5 years to complete the 80%.
Yaani mwaka wa kesho kutwa tunahamia mahali hapa.
Next year, we launch our building.
Na sisi na Bwana tutajenga.
We and the Lord, we are going to construct.
Lakini kwa kuwa tunamjengea Mungu aliye hai nyumba,
But because we are building to the living God a house,
Mungu aliyeumba mbingu na nchi,
God who created heaven and earth,
Mungu ambaye ni Mungu wa Marekani.
God who is God of America.
Wamarekani wenzangu mnaoniona hapo,
My fellow Americans who see me,
Mungu ambaye ni Mungu wa Wachina,
God who is God of Chinese.
ndugu zangu wa China mnaoniona hapo,
My brothers in China who see me, God of Arabs.
Mungu wa Waarabu, Yahe mnaniona hapo Mashariki ya Kati, Mungu wa Nigeria, Mungu wa Afrika Kusini, Mungu wa majirani zangu wa Kenya,
Yeah, you see me, the Middle East, from the Middle East. God of Nigerians, God of South Africans, God of my neighbor Kenyans,
Mungu wa watu kule New Zealand mbali na Australia kule.
people from New Zealand and Australia, he's your God.
Mungu ni Mungu wa Canada.
God is God of Canadians.
Mungu ni Mungu wenu ninyi Waingereza mliokuwa mkoloni wetu, lakini sisi ni marafiki sasa.
God is your God, you the British who colonized us. But we are now friends.
Mungu wa Wajerumani wachapakazi,
God of hardworking Germans.
Mungu wa kijana wetu mzuri Ronaldo,
God of Ronaldo.
Mungu wa kijana wetu mzuri Messi, Mungu wa kijana wetu mzuri Kaka aliyestaafu mpira nyuma kwa nyuma hapo,
God of Messi. God of Kaka who retired football.
Mungu wa kijana wetu mzuri Neymar, Mungu wa kijana wetu mzuri wacheza mpira na wacheza ule mpira wa Kimarekani.
God of Neymar. Our God of soccer players and basketballers.
Huyu Mungu tunayemjengea nyumba ni Mungu wenu pia.
He is your God.
Tunawakaribisha mjenge pamoja nasi.
We invite you to construct with us.
Tunawakaribisha mjenge pamoja nasi.
We invite you to construct with us.
Kokote uliko Marekani, kokote uliko Uingereza, kokote uliko Ufaransa, kokote uliko Sweden kule juu na Norway kule juu, na kukaribisha ujenge pamoja nasi.
Wherever you are in America, wherever you are in Britain, wherever you are in France, wherever you are in Sweden there, and Norway, I'm inviting you, please build with us.
Ndugu yangu Mwarabu, na kuomba ujenge pamoja nasi.
My brother from Arab countries, build with us.
Nigeria, na kuomba ujenge pamoja nasi.
Nigerian, please build with us.
Ndugu zangu Afrika Kusini, na kuomba ujenge pamoja nasi.
From South Africa, please build with us.
Jirani zangu wa Kenya, nati ya ndugu, nati ya ndugu, na kuomba ujenge nasi.
My neighbor Kenyans, Nadia, build with us. Please build with us.
Ngaini mwega, ngaini mwega, lete hela yako tutajenga, kwa sababu tuna watu waaminifu hapa.
Bring your money, we shall build. Because we've got faithful people.
Tuna mwenyekiti anaangalia pesa hiyo kwa jicho kubwa, na makamu wake, tuna mtunza fedha, tuna katibu na msaidizi wake amesafiri.
The chairperson, he is quite careful. And the deputy chair. We got the treasurer. We got the secretary. And the deputy is away.
Tuna wazee wenye hekima hapa, wenye mvi.
We got wise people.
Tuna mheshimiwa ambaye ametuchorea jengo, Dr.
We got the architect, Dr.
Simon Mpianga,
Simon Mpianga,
mwalimu wa chuo kikuu cha wachoraji,
a lecturer at the university.
anaangalia jengo hili kwa jicho la makini mkubwa.
He beholds this construction carefully.
Mkituchangia, mkimchangia Mungu wenu, hakuna pesa itakayokwenda kubaya.
If you contribute to your God, no money will be sent astray.
Naomba ile nini?
Please, can I request
Namba kwa watu wa hapa nchini, namba ya Tigo Pesa, naomba haraka sana. Namba ya Tigo Pesa.
Tigo Pesa number,
Mtu mmoja nitajie haraka. Account number.
account number, and the account number, please.
Nipatie account number. Nipatie account number, account number.
Account number.
Account number yuko hapa. Tuna account number ya benki yetu tunaita CRDB
We got our account number from CRDB Bank,
ambayo namba zake ni 015
which is 015
00 20 37 40 00.
00 20 37 40 00.
Narudia tena, namba yetu ya benki ya CRDB
I repeat, our CRDB account number is
ni 015 00 20 37 40 00.
015 00 20 37 40 00.
Ukiandika namba hizi kwa umakini,
If you record this number carefully,
ukiweka dola yako au T-shilling yako
if you deposit your dollar or T shillings, or your Kenya shillings, or your naira,
au Kenya shilling yako au naira yako au nikoo yako au pauni yako au euro yako, itaingia kwenye akaunti moja kwa moja.
or your nickel, or your pound sterling, or your euro, will go straight into this account.
Na Mungu wa kanisa hili ambaye ni Mungu wako, Mungu wako Mwingereza ambaye ni Mungu wako Marekani, Mungu wako Mkanada, Mungu wako Australia na New Zealand na Muhindi, ukiweka pesa kwenye akaunti hii, nakwambia utamjengea Mungu nyumba ya ibada,
And God of this church, who is your God, your God the British, your God the American, he's your God the Canadian, he's God the Australian, and the New Zealander, and the Indians. If you put money into this account, I'm telling you, you'll be building God a house of worship.
na maisha yako na ya jamaa yako na miradi yako na uhai wako
And your life, your relatives' life, your project and your life
utabarikiwa sana.
will be richly blessed.
Hebu mfuate kwa maneno yao wote, nifuateni kwa maneno haya.
Please follow these words.
Semeni ndugu zetu.
Say, oh, our brothers,
Semeni ndugu zetu,
our brothers,
wanadamu wenzetu, mlioumbwa kwa mfano wetu, kwa mfano wa Mungu, tunamjengea Mungu nyumba hapa
our fellow human beings who are created in our likeness, in the likeness of God, we are building a house for God here,
kwa ajili ya Mungu wetu na Mungu wenu.
for our God and your God.
Mkituchangia, mmeliinua jina la Mungu.
If you contribute, you'll be lifting up the name of God.
Na Mungu wa mbinguni, Mungu aliyekuumba, muumba mbingu na nchi, tunatamka akubariki sana,
And God of heaven, God who created you, the creator of heaven and earth, we declare, let him bless you so much.
aibariki ndoa na familia yako
Bless your Your marriage and family so much.
Abariki kazi na miradi yako yote sana.
Bless your work and project so much.
Akupe maisha marefu,
And give you longer life,
maisha ya amani na maisha ya furaha.
peaceful life, and happier life.
Amina.
Amen.
Jina la akaunti ni Kinondoni Revival Church.
The name of the account is Kinondoni Revival Church.
Jina la akaunti ni Kinondoni Revival Church.
The name of the account is Kinondoni Revival Church,
Hili ni kanisa la Tanzania Assemblies of God.
which is under Tanzania Assemblies of God.
Lakini tume nickname usharika mdogo hapa Kinondoni Revival Church.
We have branded it Kinondoni Revival Church.
We have a USD account is here. The name is the same, Kinondoni Revival Church.
Jina ni hilo hilo, Kinondoni Revival Church.
Numbers are 02J,
Account numbers is 02J,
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 20,
20, 20, 37, 40,
20, 37, 40, 00.
00.
I'll repeat.
Nitarudia.
The number is 02J,
Namba ni 02J
20, Americans, 20, 20,
20 20
37,
37 40 00.
40, 00. Thank you and stay blessed.
Asante na Mungu awabariki.